Leo tunataka tuzungumze majaribu na sauti za njiani wakati umetoka. Mungu aliwasihi sana hata wakiwa njiani kwamba msijitenge na Bwana. Msijitenge na Bwana. Na wakati mambo fulani yatakulazimisha kujitenga na Mungu, usikubali. Hilo ndilo la kuliangalia sana kwako, kwa sababu kwako ndilo ni la muhimu. Lolote litakalo faulu kukutenga na Bwana halitadumu, lakini Mungu wetu anadumu hata milele. Ndugu zangu kanisa, wakati wa kutoka kuna sauti nyingi za hofu na hata kutusahaulisha kabisa ahadi nzito tuliyotoka nayo. Wakati unatoka, sauti zile za zamani za hofu zinakuambia biashara yako itakufa, zinakuambia ndoa yako iko matatani, nakuambia maneno mengine mengi ambayo yanaingia kwenye akili yako, yana nguvu kuliko lile neno tulilotoka nalo. Uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Hebu sema, uso wa Bwana wangu. Toa sauti, sema tena. Toa sauti tena, sema kwa nguvu tena, sema kwa mara ya mwisho, uso wa Bwana wangu utakwenda pamoja nami, nami nitapata raha. Pigie Bwana makofi na vigelegele. Katika kitabu cha Kutoka 14 mstari wa 9 neno la Mungu linasema, nitasoma nitakwenda chini. Misri wakawafuata nyuma yao farasi zote na magari yote ya Farao na askari zake wenye kupanda farasi na jeshi lake, nao wakapata hali wamepanga pale karibu na bahari, karibu na Pi Hahirothi, ukabili Baal Sefoni. Hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana. Wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutendea haya kututoa katika nchi ya Misri? Neno hilo silo ulilotuambia huko Misri, tukisema tuache tuwatumikie wa Misri? Maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, maana hao Misri mnaowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania na ninyi mtanyamaza kimya. Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Nawe inua fimbo yako ukaonyoshe mkono wako juu ya bahari na kuigawanya, na wana wa Israeli watapita kati ya bahari katika nchi kavu. Nami tazama, nitafanya mioyo ya Wamisri kuwa migumu, hao wataingia na kuwafuatia, nami nitajipatia utukufu kwa Farao, kwa jeshi lake na kwa magari yake na kwa wapanda farasi wake. Na Wamisri watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapokwisha kujipatia utukufu kwa Farao na magari yake na farasi zake. Kisha malaika wa Mungu akatangulia mbele ya jeshi la Israeli, akaondoka akaenda nyuma yao, na ile nguzo ya wingu ikaongoza hapo mbele yao, ikasimama nyuma yao. Ikafika kati ya jeshi la Misri na jeshi la Israeli, napo palikuwa na lile wingu na lile giza, lakini nikatoa nuru wakati wa usiku, na hawa hawakuwakaribia hawa usiku kucha. Musa akanyoosha mkono wake juu ya bahari, Bwana akaifanya bahari irudi nyuma kwa upepo wa nguvu utokao mashariki usiku kucha. Akaifanya bahari kuwa nchi kavu, maji yakagawanyika. Wana wa Israeli wakaenda ndani ya kati ya bahari katika nchi kavu, nayo maji yalikuwa ukuta kwao, mkono wa kuume wa Bwana wa kushoto. Na wale wa Misri wakawafuatia wakaingia ndani kati ya bahari, farasi zote za Farao na magari yake na wapanda farasi wake. Ikawa katika zamu ya alfajiri, Bwana Akayachungulia jeshi la Wamisri katika ile nguzo ya moto na wingu, akafadhaisha jeshi la Misri, akaondoa magurudumu ya magari yao, hata wakaenda kwa uzito. Na Wamisri wakasema, na tukimbie mbele yao Israeli, kwa kuwa Bwana amepigana kinyume cha Wamisri. Amen. Habari nzito sana, njema sana. Wakati hao watu wanatoka sasa, wameondoka, Farao akawafuatilia. Na yale yote niliyosoma kwako ni haya. Mungu alikuwa na hasira na adhabu kubwa sana juu ya majeshi ya Misri. Na Mungu alikuwa na hasira kwa sababu ya utumwa wa watu wake. Nisikilize, kuna mambo uliyapitia, nisikilize, ambayo Mungu alikuwa hapendi. Ulikuwa mwingi wa huzuni na moyo mzito. Kuna maisha uliyaishi ya muda mrefu hukuyatamani, na Mungu vivyo hivyo. Mungu hapendi kuona wale walioitwa kwa jina lake wakiwa fedheha juu ya uso wa nchi. Mungu hapendi. Moyo wa Mungu na kusudi la Mungu ni kuwaheshimisha hao walioitwa kwa jina lake. Mungu anapanga kukuheshimisha. Kuna wakati hutaki kuwa karibu na Mungu, huwezi kuziona ajabu zake. Ajabu zake ni za nini kama si kwa ajili ya watu wake? Nguvu zake ni za nini? Miujiza yake ni ya nini? Matendo makubwa ni ya nini? Nikuulize, chakula ni cha nini duniani kama watu wa Bwana watakufa na njaa? Mavazi ni ya nini duniani kama watu wa Bwana watatembea uchi, hawatavaa heshima? Mungu hapendi. Vitu vyote unavyoviona Bwana ameviweka kwa ajili yako, isipokuwa vilivyo haramu kwako. Sasa wana wa Israeli wamekaribia kando ya bahari, wameweka kambi ili waanze safari ya kuingia kwenye maji. Wakaisikia sauti ya magari ya Misri na wapanda farasi, na wakafadhaika na wakalalamika. Na Mungu anamwambia Musa, usiogope. Musa anaelekezwa na Mungu kunyoosha mkono juu ya bahari. Bahari, upepo unavuma usiku kucha, unatenga maji na maji. Kunakuwa na ukuta kati ya maji na maji, alafu kunakuwa na nchi kavu. Alafu wana wa Israeli wanakwenda kabisa usiku kucha, kuna wingu, nguzo, kuna nguzo inawaka moto kama taa ya umeme kuwaongoza wao, tembea usiku kucha. Na sasa hata Wamisri wanasema Mungu amepigana kinyume chetu, anawatetea Waisraeli. Wanaenda, hawa hawawezi kuwasogelea. Mungu ametia uzito kwenye magari, kitu cha ajabu sana. Maandiko yanasema ameyaondoa matairi, lakini magari yanatembea, yana matairi lakini hayana mwendo, yanaenda hayana mwendo. Wana wa Israeli wakaenda. Usiku anawapa nguzo ya moto, mchana anawapa wingu watetea na jua. Wakati wameenda wanamaliza sasa, bahari inawarudia hawa, na Mungu anasema nitajitukuza. Nataka niseme na wewe neno hili. Pale unapopanga biashara, pale unapoanza maisha ya ndoa, pale unapoanza mpango mpya, pale unapokuwa na mikakati yako, adui naye anaangalia mpango ule ule, anaangalia maisha yale yale. Kwenye mwanzo, pale ambapo umefanya maamuzi ya kwamba nitakwenda pamoja na Bwana na neno la Bwana kwangu ni hili, amesema uso wangu utakwenda pamoja na wewe nami nitakupa raha. Uso wangu utakwenda pamoja na wewe. Shetani anachukia, anasikia umebeba neno ambalo litakupa ushindi. Anaangalia, anajua neno hilo lina nguvu na umelishikilia kuliko fedha.
Umelishikilia hilo neno kuliko mikakati, kuliko mipango. Unasema mimi nakamtaji hapa, lakini simtegemei, namtegemea Bwana. Shetani anatamani kukutoa kwenye mpango ule wa imani ya kutembea na Mungu. Atakufadhaisha na kusogelea. Mwanzo kabisa kabisa, pale ambapo umefanya maamuzi na adui na yeye anakusogelea. Usiogope, kwa kuwa lile neno halibadiliki. Usiogope. Simama na lile neno usiku na mchana. Ukishikilia hivi, mtaji utaisha, ndoa itayumba, ujana utaisha, kila nilicho nacho kitakoma, lakini neno la Bwana ladumu hata milele. Amesema na ni mwangalizi wa neno lake. Amesema uso wake utakwenda pamoja na mimi, atanipa raha. Uso wake utakwenda pamoja na mimi, atanipa raha. Wewe ng'ang'ania hilo. Huwezi kuona maajabu ya Bwana kabla ya majaribu. Sasa maajabu ni nini? Kwa nini tunatoa shuhuda? Kwa nini tunasema ni maajabu ya Bwana? Ni kwa sababu ya kile anachotenda katikati yetu. Na miujiza ni katikati ya majaribu na vita. Hayo maajabu tunayashuhudia kwa kuwa tunatikiswa, tunaumizwa, tunapitia situation ambayo sisi hatukutegemea, hatukufikiria. Tunapofika katikati ya majaribu, tunauona ule mkono wake umesimama pamoja na sisi. Tunakuwa mashuhuda wa maajabu yake. Tunasimama na Bwana na tunajivunia kumwona Bwana. Lile jaribu liwe mlima, linakuwa kichuguu, linakuwa mlima, linakuwa kilima kirefu mbele ya macho yetu. Litakutesa kwa sababu lile linapokuwa, niangalie niseme na wewe mtoto, lile jaribu linapokuwa mbele ya macho yako linaondoa neno la Mungu, linabaki lenyewe. Lile jaribu linabaki, linaondoa neno la Mungu, linabaki kuongea na wewe kwa nguvu. Lile jaribu linakusemesha kwa nguvu, linakuogopesha na linakutoa kabisa kwenye ile imani, na unakuwa kinyume na Mungu kabisa. Na utaongea kinyume na Mungu, utalalamika kinyume cha Mungu, utaacha neno la Mungu, utapambana na hilo mlima ulimalize. Maana umechagua kuliangalia hilo kilima kuliko neno la Mungu. Bwana nimesema kwamba si azimio la wote kutoka, lakini wote walitoka. Lakini wakiwa njiani wale ambao hawakutoka, mioyo ilibaki, walianza kudai vitu ambavyo ni vya Misri, havipatikani jangwani. Kizazi hicho chote kilikufa. Angalia sana kuondoka kwenye ule mstari wa kimesia, wa Kikristo, wa kiroho ni kitu rahisi kuliko kudumu kwenye ule mstari. Na hasa pale ambapo adui anakusimamishia lile jaribu, linaanza kama kichuguu, linakuwa kilima kidogo, linakuwa mlima, linakuwa mlima. Ni nini? Unauangalia ule mlima, unautafakari mpaka unashika moyo wako. Huwezi kubaki na neno la Mungu. Maana hiyo inang'oa neno la Mungu, inaondoa neno la Mungu, inaharibu imani, unakuwa mjanja fulani. By the way, wewe unaishi maisha mengine. Haitupasi hivyo. Maana tumelishwa kwa neno la Mungu. Mungu akapigana kinyume cha Wamisri, na wao wakasema Mungu amepigana kinyume cha Wamisri, anawatetea Waisraeli. Maandiko yanasema Mungu kaondoa magurudumu ya magari yao hata yakaenda kwa uzito. Na Wamisri wakasema na tukimbie mbele ya Israeli kwa kuwa Bwana amewapigania kinyume cha Wamisri. Haleluya. Nitaka nionyeshe kwako mambo gani Mungu aliwaambia wana wa Israeli walipotoka. Aliwaambia mkifika kwenye ile nchi, utakapozaa, wanyama watakapozaa, chochote kitakachozaliwa mzaliwa wa kwanza wa kiume ni wangu. Hilo ndilo neno la kwanza kabisa. Wakati wanaondoka aliwaambia kwenye kitabu cha Kutoka 13, Kutoka 13 11 hadi 16. Kutoka 13 11 hadi 16 anasema, itakuwa hapo Bwana atakapokuleta katika nchi ya Wakanani kama alivyokuapia wewe na baba zako na kukupa, ndipo utakapomwekea Bwana kila afunguaye tumbo, na mzaliwa wa kwanza uliye naye azaliwaye katika mnyama hao waume watakuwa ni wa Bwana. Na kila mzaliwa wa kwanza wa punda utamkomboa kwa mwanakondoo, na kwamba hutaki utamkomboa, utamvunja shingo. Na kila mzaliwa wa kwanza wa binadamu katika wanao utamkomboa. Kisha itakuwa hapo mwanao atakapouliza keshoni, akisema ni nini hii? Utamwambia Bwana alitutoa Misri kutoka ile nyumba ya utumwa kwa uwezo wa mkono wake. Basi ilikuwa hapo Farao alipojifanya kuwa mgumu ili asitupe ruhusa kuondoka, Bwana akawapiga wazaliwa kwanza wote walio katika nchi ya Misri, binadamu na wanyama. Kwa ajili hao namtolea Bwana wote wafunguao tumbo wakiwa waume, lakini wazaliwa kwanza wote wa wanangu na wakomboa. Amen. Jambo hilo litakuwa ishara mkononi mwako na utepe katika macho yako, kwa kuwa Bwana alitutoa Misri kwa uwezo wa mkono wake. Aliwaambia hilo, lakini anasema Bwana atapigana kinyume cha adui zetu. Kwa nini mzaliwa wa kwanza? Biblia inasema Kristo ni mzaliwa wa kwanza wa walio hai, ni mwana wa pekee, ni mzaliwa wa kwanza wa Mungu kwa viumbe vipya, yaani kanisa. Na kwa hiyo mwanao wa kwanza, mzaliwa wako wa kwanza wa kiume kufungua tumbo ni wa Bwana, utamkomboa. Hili akawaambia. Lakini nataka ujue ya kwamba hawa watu walitembea katika nguzo na wingu, Bwana akawapigania, akapigana kinyume cha adui zao. Hata leo Bwana atapigana kinyume cha adui zako, kinyume cha matarajio makuu. Maana unajua wangetamani kukupoteza, wangetamani hiyo biashara ife, wangetamani hiyo ndoa ife, wangetamani maisha yako yapotee hivi hivi. Lile neno litakutunza mwaka mzima, usiku na mchana. Uso wangu utakwenda pamoja na wewe, nami nitakupa raha. Ukilisahau, adui akiliondoa neno hili, atapanda jaribu na vita. Utatembea katika majaribu na vita mwaka mzima, na unaweza ukaangamia, na unaweza usiende mbinguni ukifanya ujinga. Mstari wa 21 hadi 22 anasema, Bwana naye akawatangulia mchana ndani ya wingu mfano wa nguzo ili waongoze njia, na usiku ndani ya moto mfano wa nguzo ili kuwapa nuru wapate kusafiri mchana na usiku. Na ile nguzo ya wingu haikuondoka mchana, wala ile nguzo ya moto haikuondoka usiku mbele yao. Hilo ndilo neno ambalo nilitamani sana nikuachie. Mungu hatakuacha. Umeanza mwaka katika lile neno, na nakaza lile neno ambalo tulianza nalo mwaka. Naomba liwe neno lako wewe. Naomba sana, kaa nalo. Wakati mwingine majaribu yatakuja. Kama utaliweka pembeni lile neno, na lile jaribu litakaa mbele yako, hata kama lile jaribu ni dogo. Na wakati mtakaa, ile kazi unayofanya itakuumiza, mwanaume atakuumiza, kazini watakuumiza, kwenye mpaka wa shamba pale watakuumiza, mtoto atakuumiza, chochote kitakuumiza kulingana na maisha haya, maana umezaa. Utakapokuumiza utakuwa na muda wa kuangalia hilo usiku na mchana, unaangalia hilo, unaangalia hilo, unaangalia hilo, linakuwa kubwa na linang'oa neno la Mungu, litakupoteza, litakuua. Nataka niwape mfano moja. Nilisikia hapo hapo mapema kama miaka kadhaa, na ni mfano muhimu sana. Kuna mzee mmoja kijijini tu, yule mzee anampenda Yesu, ameokoka, nisikilize, ampenda Yesu sana, lakini ni mfugaji, ana ng'ombe wakubwa. Wachawi walikaa kikao, Walikaa kikao wakasema, huyu mzee hatuwezi kumuua, ni mwombaji anatutesa, tutafute kitu cha kumuua. Ni nini tutatumia cha kumuua? Hebu nisikilize, nipe masikio, nipe muda. Unajua ninataka nikusaidie kwenye maisha yako. Wakasema tutafute kitu. Huu ni ushuhuda uliotolewa baadaye na mmoja wao waliokoka. Mwenye sikio, fanya mkono wako hivi. Alafu useme amina. Wale wachawi wakakaa, wakasema huyu anapenda nini? Tunataka kumuua. Anaomba, anatoa sadaka, ni mwaminifu, anatoa zaka, ni tajiri wa ng'ombe, anachunga ng'ombe kijijini tu. Ni wale wazee ambao jioni wanakwenda wanafanya maombi kanisani, wanalala huko, wanaomba. Kuna wamama wanatubeba sana vijijini kuliko ninyi watu wa mjini, Kiswahili ni nyingi. Kundi la wanawake linalala kanisani usiku kucha, wanapigana na mbwa, wanaomba usiku kucha, wanawake, wanaume, watu hao. Wale wachawi wakapanga, wakasema huyu hatuwezi. Wakakaa, baadaye wakamchunguza, wakamfuatilia. Unajua jamii ya wafugaji ina tabia ya kuamini kwenye wale ng'ombe wakubwa, wale wa hasa ng'ombe wa muda mrefu. Ana dume wake mmoja mkubwa. Yule dume mapembe yameenda, yale mapembe mpaka yameshuka hivi. Lakini hamuuzi, hamli, yuko tu. Ameachwa pale, wanasema yule anakuwa kama senta ya mifugo kwenye asili ya kabila lao. Basi wakasema tukimua yule dume tutamweza. Maana kila siku anamwangalia, akiamka asubuhi anamwangalia, akiwa anaumwa anahangaika, tumuue yule dume. Hebu wewe angalia ni kitu kidogo kiasi gani? Ni kitu kidogo kiasi gani? Basi wakaamua, wakaenda wakapita, mmoja wa wachawi akapita katikati ya mifugo, kipindi cha anachunga huko porini, ameenda huko porini naye sasa apita katikati ya mifugo, akaenda. Baada ya muda wa masaa kama mawili, ng'ombe wakaanza kupambana. Wale ng'ombe wakaanza kupambana. Madume yakapambana, yakapambana, yakapambana. Yule dume mkubwa akasukuma kwenye korongo, akavunja shingo, akafa. Jambo lile likamuumiza sana yule mzee. Yule mzee kwa wiki nzima ameshika tama anawaza yule. Wakamweza, wakampa usingizi, akashindwa kuomba, wakamuua. Kwa nini? Concentration. Unapochukua jambo la majaribu, jambo lile linalojaribu maisha yako, unapopitia changamoto yako, unapopitia lile jaribu lako, liwe la ndoa, liwe la fedha, liwe vyovyote vile, lakini unalala nayo, unaamka nayo, unashinda nayo, inang'oa neno la Mungu kwenye maisha yako. Ahadi zote za Mungu zinaondoka. Nabaki wewe na lile jaribu, na lile jaribu linapanda juu sana na linakukamata na linakuua. Simple like that. Kwa sababu hakuna nguvu iliyosalia ndani yako tena ya kukutetea. Huna neno la Mungu, huna maombi, huna kitu kabisa. Angalia, angalia sana. Mungu aliwaambia nitakwenda na ninyi katikati ya bahari, usiku nguzo ya moto inawaka inawaongoza, mchana wingu likawafunika kwa ajili ya jua jangwani, wakapita katikati na wakaendelea mbele, na Bwana akawavusha katika bahari. Hata leo usiangalie hilo jaribu, Bwana atakupigania. Ameahidi atapeleka uso wake mbele yako, atakupa raha. Usiliondoe kwenye maisha yako neno hili, Bwana atakupa raha. Nami naliomba mbele juu yako maneno haya. Neno hili litakutetea, litakupigania. Ulisimama mpaka na sadaka yako, ingawa ni ndogo, lakini usimama nayo ukasema Bwana na anione. Liache lile jaribu, lipuuze, lidharau. Lipuuze, lidharau. Lakini liangalie neno la Mungu. Kadiri unavyoliangalia neno la Mungu linapata Nguvu, linakuwa kubwa sana, linakuwa muhimu sana, linakuwa imara sana, linakubeba. Nataka nikwambie ule mtaji wako hautaisha, kwa kuwa unalo neno la Bwana. Biblia inasema Elia alikuwa, yule mama wa Sarepta alikuwa na unga wa mwisho. Niangalie niseme na wewe. Lakini Elia amekuja, yule mama alikuwa anajiandaa na kuni ya mwisho, mafuta ya mwisho. Alikuwa na mwisho ngapi? Alikuwa na mafuta ya mwisho. Anaokota kuni ya mwisho. Alikuwa na unga wa mwisho. Alikuwa na mapishi ya mwisho. Mwisho, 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 nne pale. Pale unaposema mwisho, kisha ukageuka ukaangalia, ukaacha kuangalia ule udhaifu, ukageuka ukaangalia nguvu ya Bwana, huo mwisho unageuka unakuwa mwanzo. Anayeamini aseme amina. Anayeamini aseme amina. Hapa katikati nataka nisikie mseme amina. Upande huu hebu sema amina. Hapa hebu sema amina. Kanisa lote tuseme amina. Piga kelele na makofi mengi kwa Bwana wako. Kwa nini? Maandiko yanasema Elia akamwambia yule mama, ule unga hautaisha wala yale mafuta hayataisha, nenda nitengenezee kwanza. Yule mama akaingia ndani akapika ule mkate, ule unga ukabaki, akapika yale mafuta yakabaki. Maandiko yanasema Elia akakaa pale muda wote wa njaa, hata njaa ilipoisha, mpaka mvua iliponyesha. Come on, nguvu za Bwana zitazidi majaribu yangu, zitavuka mpaka wa matishio yangu, itavuka mpaka wa matishio yako. Wewe humhitaji Bwana. Hebu mtake Bwana na nguvu zake. Take Bwana katika hilo jaribu. Uwe rafiki wa Bwana, umwone Bwana atakushuhudisha nguvu zake na uwezo wake. Bwana atayafunua maajabu yake kwako. Lakini wewe bado humhitaji Bwana. Bado unamwangalia Bwana kama rafiki wa mbali atakayekusaidia ikiwezekana. Lakini nataka niwaambie, acha Bwana ni Mungu na atabaki kwa Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kabisa. Kabisa. Nataka nikufundishe kitu katika kitabu cha Wakolosai. Katika kitabu cha Wakolosai nataka nikujengee msingi fulani. Nguvu yako, nguvu yako, nguvu yako uwe na msingi katika neno la Mungu. Uwe na msingi, maana huna kitu, niangalie. Huna kitu, pesa itaisha. Vitu vyote vina nguvu vikishikamana katika yeye. Anasema hushikamana katika yeye, vitu vyote hushikamana katika yeye. 18, na ndiye kichwa cha mwili, yaani cha kanisa, naye ni mwanzo, ni mzaliwa wa kwanza katika wafu, ili kwamba awe mtangulizi katika yote, kwa kuwa katika yeye ilimpendeza utimilifu wote ukae. Utimilifu wote ukae. Kwa yeye kuvipatanisha vitu vyote na nafsi yake, akiisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake, kwa ajili yake, kwa yeye, ikiwa ni vitu vya juu vya nchi au vilivyo mbinguni. Na ninyi mlikuwa hapo kwanza mmefarakanishwa tena adui katika nia zenu kwa matendo yenu mabaya, amewapatanisha sasa katika mwili wa nyama yake kwa kufa kwake, ili awalete ninyi mbele zake watakatifu wasio na mawaa wala lawama. Naishia 23, mkidumu katika ile imani, hali imewekwa juu ya msingi, mkawe imara, msipogeuzwa na kuacha tumaini la Injili mliosikia habari zake, iliyohubiriwa katika viumbe vyote hivyo chini ya mbingu, ambayo mimi Paulo nalikuwa mhudumu wake. Msipoondoka katika hili, nguvu yenu itasimama, nayo ndiyo itakayodumu. Katika Zaburi ya 104 mstari wa 11, na mstari mmoja tu hapo nitataka kusoma, alafu nikufundishe na mstari ya mwisho. Sema 11 sema zamnywesha kila mnyama wa kondeni. Fikiri nitakuwa nimekosea, ngoja niache. Ngoja nikupeleke kwenye kitabu cha Joshua. Kama kuna kitu sijaona sawa. Joshua ni moja ya hapo, kuna kitu tutasimama nacho, tutamalizia hapo kwenye kitabu cha Joshua. Ule mlango wa 14 mstari wa 7. Anasema hivi, mstari wa 7 hadi na kuendelea ule wa 14. Anasema mimi nalikuwa mtu wa miaka. Naomba sasa nisikilize. Wangapi wamefika hapo? Nitamani tusome hapo wote, ama kama sio kusoma wote basi mnifuate. Mimi nalikuwa, naomba nifuate. Mimi nalikuwa mtu wa miaka 40 umri wangu.
Mimi nalikuwa mtu wa miaka 40 umri wangu.
Hapo Musa mtumishi wa Bwana aliponituma niende kutoka Kadesh Barnea
Hapo Musa alipomtuma mtumishi
ili kuipeleleza hiyo nchi,
ili kuipeleleza hiyo nchi,
nami nalimletea habari tena
nami nilimletea habari tena
kama ilivyokuwa ndani ya moyo wangu.
kama ilivyokuwa ndani ya moyo wangu.
Lakini wale ndugu waliokwea pamoja nami
Lakini wale ndugu waliokwea pamoja nami
waliyeyusha mioyo ya watu,
waliyeyusha mioyo ya watu,
ila mimi nalimfuata Bwana
ila mimi nalimfuata Bwana
Mungu wangu kwa utimilifu.
Mungu wangu kwa utimilifu.
Kisha Musa akaniapia siku hiyo
Kisha Musa akaniapia siku hiyo akisema,
akisema, hakika hiyo nchi ambayo miguu yako imekanyaga itakuwa ni urithi kwako wewe
hakika hiyo nchi ambayo miguu yako imekanyaga itakuwa ni urithi kwako wewe
na kwa watoto wako milele,
na kwa watoto wako milele,
kwa sababu wewe umemfuata Bwana Mungu wako
sababu wewe umemfuata Bwana Mungu wako kwa utimilifu.
kwa utimilifu. Sasa basi, angalia, yeye Bwana ameniweka hai
Sasa basi, yeye Bwana ameniweka hai
kama alivyosema miaka 45
kama alivyosema miaka 45
tangu wakati huo Bwana alipomwambia Musa neno hilo,
tangu wakati huo Bwana alipomwambia Musa maneno,
wakati Israeli walipokuwa wakienenda barani.
wakati Israeli walipokuwa wakienenda barani.
Na sasa tazama, hivi leo nimepata miaka 85 umri wangu.
Na sasa tazama, hivi leo nimepata miaka 85 umri wangu,
Hata sasa mimi nina nguvu zangu
hata sasa mimi nina nguvu zangu.
hivi leo kama nilivyokuwa siku hiyo
Hivi leo kama nilivyokuwa
Musa aliponituma, kama nguvu zangu zilivyokuwa wakati huo,
Musa aliponituma, kama nguvu zangu zilivyokuwa wakati,
na nguvu zangu ndivyo zilivyokuwa sasa,
na nguvu zangu ndivyo zilivyo kwa vita
kwa vita na kwa kutoka nje na kuingia ndani.
nje na kuingia ndani.
Basi sasa unipe mlima huu ambao Bwana alinena habari zake siku hiyo,
Basi sasa unipe mlima huu ambao Bwana alinena habari zake siku hiyo,
kwani wewe ulisikia siku hiyo jinsi Waanaki walivyokuwa huko
kwani wewe ulisikia siku hiyo jinsi Waanaki walivyokuwa huko
na miji ilivyokuwa mikubwa yenye boma.
na miji ilivyokuwa mikubwa yenye boma.
Yumkini yeye Bwana atakuwa pamoja nami,
Yeye Bwana atakuwa pamoja nami,
nami nitawafukuza watoke nje kama Bwana alivyonena.
nami nitawafukuza watoke nje kama Bwana alivyosema.
Joshua akambarikia akampa Kalebu huyo
Yoshua akambarikia akampa Kalebu huyo
mwana wa Yefune Hebroni kuwa urithi wake.
mwana wa Yefune Hebroni kuwa urithi wake.
Kwa hiyo Hebroni ukawa urithi wa Kalebu mwana wa Yefune
Kwa hiyo Hebroni ikawa urithi wa Kalebu mwana wa Kenizi hata leo,
Mkenizi hata leo, kwa sababu alimwandama Bwana Mungu wa Israeli kwa utimilifu.
sababu alimwandama Bwana Mungu wa Israeli.
Amen. Piga kelele sema amina. Piga kelele sema amina. Nimesoma mistari hii muhimu na nitamaliza kuhubiri, lakini niache neno la maana sana kwenye maisha yako kabisa kabisa. Jambo la ajabu sana, habari ya mtu mmoja ambaye nilitaka tuangalie alafu tumalize, huyu Kalebu, na nilitaka tusome na ndio maana tumesoma. Kalebu anasema wakati wanaambiwa nendeni mkapeleleze nchi, alikuwa na miaka 40 yeye. Si ndivyo tulivyosoma jamani? Na unajua anasema tulikwenda, maana walikwenda kama 12. Wengine waliporudi waliyeyusha mioyo, na jamii kubwa ya watu walikufa. Katika wale watu Walioweza kutoka na kuingia Kanaani wakubwa wa umri ule ni Kalebu na Joshua, watu wawili. Labda na familia zao, sina hakika na hiyo, lakini wengi waliangamia. Kushikamana na Mungu ni kitu kigumu katika ile hali ya kibinadamu. Binadamu ana tabia ya kupenda kugeukia maisha yake. Yaani ni rahisi. Kwanza maisha yanaongea, yana ushuhuda, yako na sisi kila siku. Kama hutoi nafasi ya kumtafakari Mungu na kusimama na Mungu, ni rahisi kuacha njia ya Mungu. Ni rahisi kuangalia yale majaribu na mawimbi, maana maisha yana mawimbi. Unaweza ukafikiria ule mlima wa mawimbi ukausimamisha kama kitu cha maana kuliko neno la Mungu. Kalebu anasema wale wote wamepotea. Anasema lakini nimerudi mimi leo nikiwa na miaka 85. Kama sio utii wa lile neno, uso wangu utakwenda pamoja na wewe, nami nitakupa raha. Kalebu akashika hilo neno. Kanisani tunapohubiri tunapenda sana fulani ashike, tunapenda. Kuna mtu hasikilizi mambo yako, kuna mtu hatembei na wewe, kuna mtu anataka atoke aingie, atoke aingie, huwezi kumfanya kuwa mwanafunzi. Kwa kawaida tunatembea na mtu msikivu. Neno la Mungu linakaa kwa watu wasikivu. Tifu. Fikiria sasa, Kalebu anashuhudia maisha yake. Anasema miaka 45 nilisimama hapa. Alafu kuna kitu nimeshangaa sana pale ninapomalizia kusoma, anasema nina nguvu ile ile. Alafu anasema nguvu gani? Ya kwenda vitani. Miaka 85. Mungu asifiwe. Hebu litunze neno la Bwana kama tulivyotangulia siku ile, anasema neno langu litakuwa neno la Bwana. Anasema neno lako litakuwa neno lake litakuwa afya mwilini mwangu na mafuta mifupani mwangu. Tunza neno la Mungu sana, tembea katika neno la Mungu. Pambana na yale matakwa ya mwili kuyashinda, tamaa na giza. Lakini katika mwanzo mwema wa kutoka, unaanza Januari 24. Umepanga mipango, umepokea neno la Bwana na neno la baraka kwamba Bwana atakubarikia. Uso wake utakwenda na wewe, atakupa raha. Atazibarikia biashara zako, kazi yako. Bwana atafungua ufahamu wako ili umiliki njia za uchumi, ili umiliki furaha. Bwana atafungua afya yako, afya yako ya akili, afya ya akili. Hebu sema afya ya akili. Kwa nini? Kwa sababu binadamu anategemea ubongo wake kila kitu. Bwana akikupa afya bora ya akili, hebu shika kichwa, sema afya bora ya akili ni kila kitu kwangu. Bwana akujalie hiyo, sema amen. Maisha yako yakaongozwa na afya ya akili iliyo bora sana. Kila kitu utakachofanya haufanyi kama mwenda wazimu. Unafanya kwa tahadhari, unafanya kwa kuangalia, unafanya kwa kujipanga. Maadamu umesimama na Bwana, umemheshimu Mungu, Mungu ataweka kinywani mwako kibali. Piga kelele, sema kibali. Toa sauti ya mtu mwenye nguvu na imani, sema kibali. Toa sauti tena, siendelee na wewe, sema kibali. Ndiyo, kibali kinakubeba. Hata mipango yako ikitembea na kibali, unaanzisha kitu chochote, unashirikisha watu, kesho unapata kibali. Unashirikisha watu, kesho unapata kibali. Vitu vinatoka mbinguni, Bwana anatia katika kinywa chako kwa kuwa umelitunza neno lake. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Ukiacha neno la Mungu utakuwa unasimama na matatizo. Kila siku yale majaribu yatasimama, alafu yanatishia maisha yako. Utakimbia mbele ya adui. Utawapa adui kisogo, utawapa adui shingo, utawapa adui kisogo, utakimbia kwa kuwa huna neno la Bwana. Utakuwa unaona matatizo, unaona majaribu, unaona matishio. Wewe ni mtu wa kumwaga machozi. Na utamlaumu Mungu, utasema Mungu hayupo, utamkimbilia shetani. Usifanye hivyo. Usiwe mwenye huzuni na Mungu, tembea na Mungu, simama na Mungu. Mungu atakufanyia wewe kuwa mtu imara na kizazi bora. Atawapa uzito adui zako, watakuona kwa mbali kabisa.
Fanya mchezo, unakosa hamu ya maombi, unakosa hamu ya ibada, unakosa hamu ya kanisa, unataka ukae mtaani, muongee bla bla, muongee mambo ya mtaani ya hivyo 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 hivyo. Neno la Mungu linaisha kabisa ndani yako, unabaki na nchi, baki na dunia. Shetani atafanya anavyoona kwake ni vema kwako, kwa kuwa atakuwa na uhuru mkubwa. Basi litunze neno la Bwana. Anasema mtauona wokovu wa Mungu. Mungu anamwambia Musa, msinililie, nyosha mkono wako, utamwangalia Bwana atakupigania, maana Bwana hajakubeba kupoteze. Niangalie, mwangalie jirani yako, mwambie Bwana hajanibeba nipoteze. Mwambie Bwana hajanibeba nitelekeze. Mwambie siko hapa kupotea. Mwambie Bwana yu pamoja nami. Bwana atawashika mkono, Bwana atawapigania wanangu, Bwana atawabarikia, Bwana atawapa haki na ustawi. Msiangalie majaribu, mwangalieni Bwana.
Amen.
Kadiri mnavyoona kuna yumba, uchumi ukiyumba, mtaji ukiyumba, usiondoe macho yako kwa Bwana.
Amen.
Kazi ikiyumba, ndoa ikitetereka, usiondoke kutoka kwa Bwana. Hakika Bwana atarejesha kila kitu mahali pake, maana yeye ni Mungu mwenye nguvu.
Amen.
Lakini heshimu neno lake. Bwana aliyekupatia neno hili leo kutoka madhabahu hii, bariki sana sana, afanye imara mifupa yako na imani yako. Dumu katika neema ya neno lake, usipungukiwe na kitu. Bwana akupe nguvu na afya.
Amen.
Bwana akubariki utokapo na uingiapo.
Amen.
Neema ya Mungu itembee pamoja nawe kwa juma zima, na neno la Bwana litaendelea.
Amen.